Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kujitetea sana.
Tayari.
Bado. Bado unataka urudie, haijakaa vizuri. Nzuri hiyo. Pikipiki hiyo inaingia zote.
Jana imetokea ajali, mgonjwa alikuwa kidogo anapumua, lakini kutokana na barabara ile kupita gari mpaka kufika hospitali mgonjwa akafia njiani. Changamoto hiyo ni barabara yote hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani, tukio tuliloona jana, tusaidie barabara iwe nzuri, kwa sababu mgodi ni mkubwa, tutengeneze barabara iwe vizuri, tufanye kazi yetu kwa uhuru. Tunaomba hiyo serikali tuone. Mfano unavyoonyesha mvua, maji yanaingia mpaka ndani, tunashindwa kufanya biashara vizuri kwa uhuru, alafu tukitegemea barabara inaingiza hela kubwa sana. Na madini pia watu waangalie, kwa sababu sasa hivi kuna uchunguzi wa madini, barabara sio nzuri na viongozi tunao huku. Kwa hiyo nataka barabara tutengenezee barabara nzuri, lakini sambamba na hiyo hatufanyi kazi yetu kwa uhuru kwa sababu barabara ni changamoto sana. Matope yanakuwa yanajaa mpaka hata mtu kuingia kufanya kazi inakuwa ni ngumu sana.
Changamoto yetu sisi kubwa ni mazingira yetu, hususan barabara. Barabara ni mbovu, mvua zikinyesha zinajaa maji, hazipitiki. Hata vyombo vya usafiri, pikipiki, magari zinakuwa zinapata shida. Lakini pia hata majengo yetu ambayo yamejengwa kando kando na barabara, mvua zikinyesha maji yakiwa mengi, maji yanaingia ndani. Sasa maji yanapelekea milipuko ya magonjwa mbalimbali. Lakini pia tulikuwa tunaomba vyombo husika, halmashauri, mgodi, wote wanaohusika na masuala ya barabara walione hili swala, watusaidie juu ya barabara, kuwarekebisha barabara zikae vizuri. Mfano jana pia imetokea ajali, mgonjwa mmoja alikuwa mahututi kafariki sababu ya barabara mbovu. Ile kuwaishwa hospitali, barabara mbovu, akafa. Kwa hiyo pengine barabara ingekuwa nzima tungeokoa hata maisha yake.
Lakini kinachotuumiza ni barabara yetu ni mbovu, watu wanashindwa kupelekwa hospitali, hata kama ni gari gani, lakini ina mabonde, njia ina mabonde sana. Mtu anaweza akashindwa hata kuwaishwa hospitali kwa sababu ya barabara ni mbovu, kwa sababu lazima gari itembee mdogo mdogo, kwa sababu mtu anaweza akawa ameumia kidogo, alafu kutoka kule maduarani kwenda kufikishwa Masumbwe, mtu yale mabonde lazima aumie, unaona. Kwa hiyo ombi langu sasa nilivyokuwa naomba watutengenezee hata barabara basi, hata kutoka pale barabara la Mola pale kufika paka hapo, watutengenezee basi hata kidogo. Hata mtu akiumia anaweza akawaishwa hata hospitali, kwa sababu barabara ni mbovu. Unaweza kuwa umeumia duarani kiasi kidogo, kwenda kufika Masumbwe ukakata moto kwa sababu ya barabara kuwa mbovu. Kwa hiyo mimi naomba barabara tutengenezee.
Kwa kweli mazingira ya mgodi wetu yako vizuri, lakini niombe tu serikali kupitia halmashauri ya wilaya Mbogwe itutengenezee barabara. Toka barabara kubwa kwenda mgodini kwetu barabara ni hoi, ni hoi bin tabani. Tuiombe tu serikali kupitia halmashauri ya wilaya Mbogwe hilo barabara itutengenezee. Lakini kuhusu mazingira ya maeneo ya uchimbaji, tunahakikisha tunatunza mazingira. Mpango wa utunzaji wa mazingira ni muhimu kuyatunza mazingira. Kwa hiyo mazingira tunayatunza vizuri sana.